Ningependa kuchukua nafasi hii fupi kuwakaribisha siku ya leo tuweze kujifunza neno la Mungu katika sehemu hii. Mimi kwa majina, mimi naitwa Paul Talam, Elder Chesegem SDA Church. Karibuni sana tuweze kujifunza neno la Mungu. Kujifunza hili neno la Mungu ambalo linatoka katika kitabu cha Waebrania 7 mstari wake unaanza na 22 pale, linasemaje?
Kitabu inasema Waibrania 7 mstari wake 22. Basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. 23. Tena wale walifanywa makuhani wengi kwa sababu wasuiliwa na mauti wasikae. 24. Bali yeye kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usioondoka. 25. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee.
Asante sana msomaji. Ni kwamba tumeweza kusikia jinsi Kristo alivyokuwa tofauti, ambaye sasa yeye Kristo kuhani wetu mkuu alivyokuwa tofauti na wale makuhani wengine. Ni kwamba wale makuhani wengine ilikuwa ni watenda dhambi na walikuwa wanakufa, lakini Kristo kuhani wetu mkuu ni tofauti kabisa, kwa sababu Kristo kuhani wetu mkuu anaishi milele na milele. Wale walikuwa ni watenda dhambi, lakini Kristo huyu kuhani wetu mkuu atendi dhambi, hakutenda dhambi lolote, bali aliweza kuendelea kabisa na akaweza kufanya mambo mengi ambayo yaliweza kusaidia katika hali ya kudhamini mwanadamu. Sisi wote ni watenda dhambi. Sasa baada ya sasa Kristo kuwa kuhani wetu mkuu, na jambo la kwanza ni kwamba tumeweza kuona kwamba Kristo alikuwa kafara, aliweza kutolewa kama kafara. Na tukiangalia katika kitabu cha Isaya 53, nataka msomaji anisomee kidogo pale. Isaya 53 linatuambiaje juu ya huyu Yesu ambaye aliweza kujitoa kafara? Aliweza kuchukua nini? Msomaji utatusomea pale Isaya 53, utaona kwamba aliweza kuwa namna gani kwa jambo hili ambao aliweza kuwa kafara. Kwa njia hipi? Msomaji.
Kitabu cha Isaya
53
53 mstari wake
ni wa 3 na 4.
wa 3 na mstari wa 4.
Na 4, endelea pale.
Mstari wa 3 inasema, alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu. Sura ya 4. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. 5. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Asante sana msomaji. Ni kwamba aliweza kudharauliwa, aliweza kupigwa, na yale yote ambayo alikuchukua ni kwamba kwa sababu alikuwa ni kafara. Alitolewa kafara kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Ni kama wale wana wa Israeli walivyo kila wakati walivyokuwa anakuja na mwana kondoo, kila mmoja alikuwa anasema kwamba anasema dhambi zake, anaiwekelea kichwa cha yule mwana kondoo, mikono yake juu ya kichwa cha mwana kondoo, na kila mmoja aliweza kusema dhambi zake, na baadaye aliweza kusamehewa dhambi zake na damu ya nani? Damu ya mwana kondoo. Lakini Kristo yeye mwenyewe alikuja akafa pale msalabani ili kila mmoja amwaminie atapata uzima wa milele. Kwa hivyo ni kwamba sisi tujue kwamba Kristo kuhani amekuwa kuhani, na pia Kristo ni kafara.
Tumeona katika lile fungu ya kwamba Kristo ni kafara. Aliweza kutolewa kafara. Alinyenyekea mpaka pale msalabani. Alidhihakiwa, alidharauliwa kabisa. Na zaidi ya yote ni kwamba alisulubishwa pale msalabani, msalaba ya aibu. Sisi wote tunajua kwamba Kristo wetu mkuhani ni kuhani wetu mkuu. Ni kwa nini akawa kuhani? Ni kwa sababu hawezi kufananishwa na wale makuhani wengine. Wale makuhani wengine walikuwa ni watenda dhambi. Walikuwa wanasema kwamba ilikuwa ni alete ile mwana kondoo, kuhani anaweza kuchukua pale katika patakatifu mno, na zaidi ya yote akaweza kuchukua patakatifu zaidi. Lakini Kristo alikuja akawa kuhani na pia akawa kafara. Kwa hivyo siku ya leo ni kwamba tumeweza kuona kwamba Kristo kuhani wetu mkuu. Ni mbona akawa kuhani wetu mkuu? Ni kwa sababu aliweza kufa pale msalabani na akachukua dhambi zote mpaka kwa lile hekalu ambayo ilikuwa imejengwa pale. Na zaidi ya hekalu akachukua dhambi zetu zote mpaka pale mbinguni kwa Baba yetu. Kwa hivyo siku ya leo tunajua kwamba Yesu Kristo anatuombea kila wakati na ako pale kwa Baba wetu. Kristo kuhani wetu mkuu. Mbona Kristo akawa kuhani wetu mkuu? Ni kwa sababu alichukua dhambi zote, hakuwa mtenda dhambi. Aliweza kuchukua yale yote ambayo ilikuwa ni masikitiko ya mwanadamu baada ya kuanguka kwa dhambi. Tunajua kwamba Eden pale mwanadamu alianguka kwa dhambi pale shamba la Edeni. Kwa hivyo Kristo wetu mkuu ni kwamba ni lazima tukubali neno la Mungu. Na zaidi ya yote ni kukubali nani? Yesu Kristo kwa imani ya kwamba aliweza kuchukua dhambi zetu zote. Sisi wote ni watenda dhambi. Lakini baada ya kuja pale kwa Kristo pale msalabani, tunajua kwamba sisi wote tumeokolewa bure. Hakuna kitu ambacho tuliweza kufanya bila nini? Lile wokovu ya Kristo ambaye aliweza kufa pale msalabani. Ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza, 1 John 2:1 and 1 and 2.
Kitabu cha Yohana wa kwanza 1-2. Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. 2. Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Asante sana. Ni kwamba anasema kwamba watoto wangu msifanye dhambi. Lakini mfanye dhambi, ikiwa tunaenda kufanya ikiwa dhambi tunaweza kufanya dhambi, kuna mwombezi wetu ambaye ni Yesu Kristo ambao ako pale mbinguni anatuombea pale. Kwa hivyo siku ya leo ni kwamba tumeweza kujifunza juu ya Kristo kuhani wetu mkuu. Na huyu Kristo wetu kuhani wetu mkuu ni kwamba tunahitaji sana kwa ajili ya maombi. Tunahitaji sana kwa ajili ya kuabudu. Tunaabudu nani? Tunaabudu Baba Mungu wetu ambaye ni Baba Mungu wetu. La pili ni kwamba tunaabudu huyu Yesu Kristo ambaye aliweza kuja akafa, akawa kafara, na pia amekuwa kuhani wetu mkuu, anatuombea kila wakati. Sisi tunahitaji tuweze kuabudu, tuweze kuwa na imani ya kwamba Kristo anatuombea kila wakati. Kristo anakuwa pamoja nasi kila wakati kwa Baba wetu pale. Yeye amekuwa kafara, alikufa akafa kwa ajili ya ondoleo la dhambi, na pia amekuwa kuhani mkuu, naye sasa siku ya leo ako pale mbinguni anatuombea kila wakati. Kwa hivyo sisi zote kama wasafiri katika dunia hii tuweze kuamini ya kwamba Kristo amekufa, Kristo anatuombea pale mbinguni. Na jambo kubwa sana ni kwamba tunahitaji imani. Tuwe na imani ya kwamba Kristo ako na anatuombea kila wakati. Kwa hiyo siku ya leo tumeweza kuona kwamba katika lile wazo kuu ambalo tumeweza kusoma kwa Biblia ya kwamba Kristo kuhani wetu mkuu. Mbona Kristo akawa kuhani wetu mkuu? Ni kwa sababu alikuja akafa, na zaidi ya yote ameenda mpaka mbinguni pale patakatifu mno ambaye ako na Baba wetu. Sasa anatuombea kila wakati. Amekuwa sasa yani ni our lawyer. Amekuwa ni mwombezi wetu ambaye anatuombea kila wakati. Kwa sababu sisi wote ni watenda dhambi. Lakini tunapoomba Mungu wetu huyu, Kristo atatujibu maombi yetu, atapeleka pale kwa Baba yetu, na sisi wote kama watenda dhambi tutakuwa Tuko sawa kulingana na mapenzi yake. Kwa hivyo wito kuu ambao nimeweza kutoa siku ya leo ni kwamba lile kitabu ya Waebrania imetupea zaidi mwongozo ya kutupea kwamba kuonyesha kwamba Kristo kuhani mkuu ni nani. Tupata kwamba Kristo aliweza kuwa kafara, Kristo amekuwa kuhani, na zaidi yote sisi wote tukipiga magoti na kuabudu kwa haki, sisi wote kwa hakika Mungu ni mwema na atatujalia zaidi ya yote na ataweza kutuongoza kwa yale yote ambayo tunafanya kila wakati kama watenda dhambi. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba sisi kama watenda dhambi, je, tutafanya nini turithi lile ufalme wa Mungu ambao Yesu Kristo ameweza kutuandalia pale? Baada ya kuona huyu Kristo wetu kuhani mkuu, ni kwamba tumekubali sisi wote kama washiriki ya kwamba sisi ni watenda dhambi. Lakini kuna jambo moja kuu ambao tumeweza kuona kwamba Kristo ameweza kufa msalabani pale. Kristo amekuwa kuhani, ameenda mpaka mbinguni pale, anatuongoza kila wakati kwa ajili ya maombi yetu. Kwa hivyo ningependa kukaribisha nyinyi wote kwa ajili ya kuendelea kwa mahubiri haya yote. Tuamini na tuombe. Baba Mungu wetu, ni wakati mwingine tena Baba tunakuhitaji kwa sababu sisi tunatenda dhambi. Sisi wote ni walegevu. Sisi wote hatuna nguvu, bali nguvu zote zinatoka kwako Mungu wetu. Tazama, ni wakati mwingine tena ambapo tunakuhitaji kwa sababu sisi ni watenda dhambi. Utuongoze kwa kila jambo, kwa kila tendo na kwa kila neno, ili tunapoendelea na mahubiri haya yote, Mungu utuongoze kwa kila jambo na kwa kila neno, na zaidi ya yote Mungu wetu utuongoze na Roho Mtakatifu, ili atuongoze kwa kila jambo na kwa kila neno katika hali ya kuhubiri na kuweza kuitengeneza yale mahubiri yetu yaweze kulingana na mapenzi yako Mungu wetu. Tazama, sisi wote ni watenda dhambi, utuongoze na utujalie Roho Mtakatifu atuongoze na atujalie na jambo lile la kutubu dhambi na kuacha dhambi. Maana naomba machache katika jina la Yesu mkombozi wetu.
Amen.